Mambo machache manne mazuri, mazito, makubwa ambayo Petronila na Gadiel hamna budi kuyachukua kama vitu vitakavyosaidia ndoa yenu kusonga. Mambo manne mazuri ambayo wengi yamkini tumeyasikia, lakini yamkini hujayapata kwa uzito huo, au wengine hatujawahi kuyasikia, lakini nafikiri nitawapa kwa urahisi kabisa. Jambo la kwanza, kabla sijakwenda kwenye la kwanza, ni vizuri Gadiel na Petronila tufahamu ni kweli kwamba malezi yetu na wazazi na mengi tuliyoona kwa wazazi wetu yana mchango mkubwa sana katika ndoa. Yana mchango mkubwa sana katika ndoa. Saikolojia inaniambia mtoto anachukua kutoka kwa wazazi kwa 70% kwa kuona, kwa kuobserve vitu ambavyo baba na mama wanafanya. Alafu kwa 30% peke yake vitu ambavyo baba na mama wanaongea. Kosa tunalofanya wazazi, tunaongea zaidi kuliko kuishi maisha fulani. Tunaongea maneno mengi kuliko maisha ambayo watoto wanaweza wakayaona kwetu. Kwa hiyo watoto wanachukua vitu ambavyo sio, alafu wanakwenda kuishi vile vile. Tafiti zinaniambia 75% ya watu waliotoka katika familia zenye magomvi, zenye mifarakano na zilizovunjika, wengi huendeleza vile vile. Na ndio maana wateja wangu wengi wanaokuja kwenye kesi za ndoa na mahusiano, wengi wanatoka katika familia ambazo nazo zilikuwa zina migogoro hivyo hivyo. 75% ya vijana wanaotoka katika familia ambazo baba alikuwa anapiga mama na kumwambia maneno makali na matusi, na wao huendeleza hivyo hivyo kwa wake zao. Kwa hiyo utakuja kugundua mara wakati tunaishi katika familia zenye migogoro mingi, ukija kuchunguza unaweza kuja kugundua na wazazi wako walikuwa na experience migogoro hiyo hiyo, labda na babu na bibi vile vile. Kwa hiyo ninachotamani kufanya ninyi Petronila na Gadiel muende kukata hiyo chain ya vitu ambavyo havikuwa vizuri mlivyowahi kuobserve, kujifunza katika nyuma yenu, familia zenu mlikotoka, ili Mungu aweze kuanza ratiba mpya au familia mpya au familia nzuri bora, na vile vizuri mlivyojifunza basi mkaviendeleze. Mara nyingi nimekuwa nikiwaambia watu, hata kama umetoka katika familia ambayo haina ushuhuda mzuri katika mambo ya ndoa na mahusiano, hakikisha unasimama vizuri ili familia inayotoka kwako wewe iweze kuwa familia ya mfano. Bwana asifiwe sana. Hata kama umetoka katika familia ambayo ina umasikini wa kifedha, lakini hakikisha unakaa vizuri katika kujifunza na kukaa vizuri na Mungu, ili familia inayotoka kwako wewe iwe familia ambayo ina uchumi mzuri. Ndiyo maana Bill Gates aliwahi kusema, ukizaliwa maskini hatukulaumu wewe, tunawalaumu wazazi wako, kwa sababu huna chochote cha kufanya mpaka ukazaliwa maskini. Lakini ukifa maskini ni la kwako, tutakulaumu wewe kwa sababu ulikuwa na nafasi yote. Na mimi huwa naigeuza hivyo hivyo, nasema hata kama umetoka katika familia ambayo ndoa ilikuwa ngumu kiasi gani, hatukulaumu wewe. Lakini ukianza kuishi mahusiano na ndoa ambayo ni kwikwi, hayafai, yanaumiza kila wakati, unavumilia kuliko kupenda, unavumilia kuliko kuheshimu, unavumilia kuliko kuwa na raha, hilo sasa ni janga lako binafsi na unahusika kwa hilo kwa sababu umeshindwa kukaa kwenye nafasi yako iliyo nzuri. Baadhi ya mambo manne nitakayokupa, mkishindwa kuyaendea vizuri Petronila, mtatumbukia kwenye changamoto ya afya ya akili. Details nyingi atakuja nazo Daktari Masao, lakini nitakuonyesha jinsi ambavyo zitawacost kwa kiasi kikubwa. Jambo la kwanza, naomba mkajifunze kuwa open, mkajifunze kuwa na uwazi, mkajifunze kuwa na tabia ya kushirikishana, tabia ya kuambiana mambo. Nilikuwa asubuhi kwenye ETV na EFM, nikaulizwa swali, kwa nini mara nyingi wanawake wengi wanapigwa na butwaa wakati wa msiba? Dakika zile siku 40 za matanga ndio wanawake wengi wanapigwaga na mshangao, kwa sababu unaambiwa, unamwona yule kijana pale, unaona anafanana na mume wako yule ndio mtoto wa nani, mtoto wa mume wako, ulikuwa humjui. Unapigwa na mshangao, wewe ulikuwa hujui, ulikuwa unafikiri mambo ni kugawana mali, tunakuja kupigwa. Alafu Mungu alivyo ajabu, wale wanaokujaga wakati wa msiba, wale ambao hukuwajua, wanafanana na baba yao kuliko watoto wako. Wanafanana kama pengo, wanafanana ndevu, wanafanana mpaka huwezi hata kuchomoa, unasema yule mume wangu. Kwa nini hakuna kuambiana mpaka mwisho? Ni kwa sababu familia nyingi hatujafundishwa kupeana ukweli, hatujafundishwa kuambiana ukweli, hatujafundishwa kuambiana mke wangu nimenunua kiwanja, mke wangu najenga goba, mke wangu nina gari hili la mkopo, mke wangu nina mkopo CRDB, siku ukiona wanakuja hapa wanapima hii nyumba ujue inauzwa, nimeshindwa kumaliza. Tuambiane ukweli, tusifichane. Wako wake wengi sana wanaishi na maisha mazuri wakifikiri kila kitu kiko shwari, kumbe kila kitu cha mkopo.
Na baba yuko tayari kuuzwa hata yeye mwenyewe, na wewe hujui. Nilikuwa naongea na client wangu mmoja mkoa fulani, mume wake amefungwa. Siku anakuja kuchukuliwa na maaskari nyumbani kwake, hajui. Kumbe tangia anaolewa yule baba ni jambazi. Anamkaga usiku anasema anakwenda zamu ya kazini, kumbe anaenda kufanya ujambazi. Mama hajui. Tunaona anabadilisha magari tu. Leo ana hili, leo ana lile. Mume wake amekaa ndani muda mrefu, baada ya kuona miaka 10 yuko ndani, naye akaamua atoke aolewe. Kwa nini? Kulikuwa hakuna mawasiliano. My friend Petronila, jifunze kuwasiliana vizuri na Gadiel. Gadiel, nafahamu sisi wanaume kwa asili sio wawasilianaji. Wanaume kwa asili ni wagumu kwenye mawasiliano. Ndio maana mwanaume ukirudi jioni ukamuuliza baba nani za kwako, anasema safi. Akisema safi maana yake amejumlisha asubuhi, mchana, jioni na unyamazi. Wanawake ni watu wa mawasiliano, atakwambia he, ilikuwaje, ukajisikiaje, unajionaje, ukafanya hivi, mkasafiri, mkaenda pale, mlivyochimba dawa. Sisi hatujui. Sisi inabidi tusaidiane kufunguka. Funguka. Tafiti zinaambia kwa nini wanaume wanakufa mapema, kwa sababu tunakufa na vitu vingi ndani, hatusemi, hatuzungumzi. Gadiel, zungumza, mwambie mke wako madhaifu yako, mwambie strength zako, mwambie changamoto zako, mambo yanaendelea kwenu, mshirikishe. Mwambie mtazamo alioko nao kwa kuhusu yeye, mwambie, usimpake mgongo wa chupa. Mwambie bwana, unavyokutana na mawifi zako, dada zangu, kaa hivi na hivi, mimi nawajua. Usiwaambie wanakupenda kweli, yani wanakuadmire, wakati wanamchukia. Tuambiane. Tukiambiana kuna mengine machungu, kuna mengine mazuri, lakini hata yale machungu mtasaidiana kubebana. Tuambiane. Na naomba niwaambie, watu wengi wananiuliza kwa nini wanawake wengi wanahangaika na simu za wanaume? Kisaikolojia, mwanamke anapenda kupata details, akizikosa kinywani kwako atazitafuta. Huko hapo. Akizikosa kinywani kwako atafanya nini? Wanawake wote wana tabia kama fuko. Utakachogundua hindi limeanguka tu, ila hujui limeanguka saa ngapi. Yaani utakapogundua unaambia ehe, na yule mtoto wa kiume kule Tabata wanani. Hujui taarifa ameshazipata saa ngapi. Sasa ukiweza kuwasiliana, mkaweza kupeana taarifa, unapunguza ile speed ya kuwa Suma JKT ya kwenda kuvizia simu. Halo, wavizia simu tupo? Yesu amefufuka, wavizia simu. Kuna wamama wanajua kunyata, akienda kuoga baba. Nikamwambia mama, jamani acheni kulalisi. Mama mmoja akaniambia, over hata nife. Yaani nitaacha ile siku nazikwa ndio nitaacha kukagua simu yake. Nitakagua tu. Shida ni kwamba kila ukienda unatoka na chozi, kila ukienda unatoka na kitunguu. Halo.
Hello.
Jifunzeni kuambiana ukweli, Gadiel, utapunguza kiu za mama hapa kuona simu yako wewe ukiwa upo anaiona kama muujiza. Kwa sababu hamuwasiliani. Ambianeni mambo ili msije mkaingia kwenye changamoto za simu, changamoto za hivi, changamoto za vile. Na naomba nikutaarifu ndugu yangu, mwanaume unaweza ukaficha siri yoyote kwa mwanamke, lakini naomba niwaambie wanaume mtakao nisikiliza hapa na mitandaoni baadaye, utamficha mwanamke kitu, lakini naomba nikwambie muda sio mrefu atakigundua tu. Mungu amewapa huo uwezo. Atakigundua utake usitake, ujipange usijipange, ujiandae usijiandae, ukubali usikubali, ufiche usifiche. Ngoja nikwambie, mwanamke anaweza akajikuta kapata taarifa hata wakati ambao hajatafuta. Hivi unakubaliana na mimi? Yaani wala alikuwa atafuti, anakutana nayo hii hapa. Ndio maana nawaambiaga baba, mwanaume hata chiti, hata chepuka, hata zao huko nje, atagundulika tu. Mwanaume akiamua kupiga tukio. Hivi unajua kuna baba wengi sana wanalea watoto wasio wao. Na mama yuko tulivu, anamwambia kabisa, baba nani, unaona huyu anafanana na mama yako mzazi. Na ukimwangalia unaona kweli hafanani tu na mama, anafanana na mama na mama yake mama, bibi yake. Lakini kweli sio wa kwake, na siri ipo. Ngoja mgombane ile kabisa, aone kabisa mwaga ugali na mimi namwaga mboga, ndio nakwambia ukweli. Wana uwezo huo. Sasa kuliko tufike huko, bora tuwe wepesi mapema. Kama wewe ni unatoka kwa nyumba ya vioo, usitafute ugomvi wa mawe. Tupo. Kama unakaa kwenye nyumba ya vioo, usitafute ugomvi wa nini? Wa mawe. Jambo la pili.
Gadiel pamoja na Petronila, jifunzeni kujenga uchumi wa familia yenu pamoja. Wako watu wanaamini kwamba mama hahusiki kwenye uchumi wa familia. Nani alikwambia? Nenda kaangalia familia nyingi zilizofanikiwa ambazo zina amani ndani na kwenye uchumi. Baba anampa nafasi mama kumshauri na kumsikiliza. Nenda kakute zile ambazo wamefanikiwa lakini hamna amani ndani. Baba anapush mwenyewe bila mama. Mungu akasema sio vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Paulo akasema ishini nao kwa akili. Huwa mara nyingi nasema ukishindwa kuishi nao kuna changamoto ya akili tayari ushapata. Na wengi walioamua kuwapa nafasi ya kina mama wakakubali kupeana nao ushauri na kuambiana nao mambo, mnaweza kujenga uchumi wa familia Gadiel pamoja na mke wako. Inawezekana. Inawezekana. Inanisumbua sana familia nyingi ambazo wanaanza pamoja, tunakula kitchen party hapa, tunashangilia, mnaanza pamoja, wazazi wanawasaidia hapa, send off na harusi, kiwanja, sijui nini, mnaanza kupata hiyo, unafungua kampuni, mshahara kidogo. Alafu mara nyingi kinachotokea sio mwanamke kumgeuka mwanaume wakifanikiwa, mara nyingi ni mwanaume kumgeuka mwanamke wakifanikiwa. Na inauma sana kwa sababu mara nyingi mwanamke yuko tayari kurelease kila kitu alichokuja nacho kwenye familia ili aanze na mume wake. Alafu unashangaa ghafla mmeanza kupata pesa, jamaa anabadilika. Watu wengi wananiambia, Dr. Chris, hivi kwa nini mtu akipata pesa pesa inabadilisha tabia zake? Huwa nawaambia pesa haibadilishi tabia ya mtu. Pesa haibadilishi tabia ya mtu hata siku moja. Pesa inachofanya inaingia ndani ya utu wako, inaibua the real you, inaibua uhalisi wako. Hivi unaelewa kitu nakwambia? Pesa inaingia ndani ya utu wako, inaibua uhalisi wako. Yaani vile ambavyo ulikuwa uwe, vile ambavyo ungependa kuwa, vile ulivyo, uhalisi wake. Ulikuwa tu hauna vitendea kazi, ulikuwa tu hauna miundombinu, lakini ndivyo ulivyo. Sasa kwa sababu miundombinu imekuja, unashangaa, yani amepata pesa, ana cheat. Alikuwa cheater ila alikuwa hana hela. Alikuwa na uwezo wa kuchiti, hana miundombinu, hana infrastructure. Sasa kwani wako wangapi ambao walivyopata fedha ndio wakawa wana uaminifu mkubwa, wanatoka watoto yatima, wanasaidia wengine? Wao walikuwa ni watu wema, lakini walikuwa hawajapata bado zile baraka. Mkute ambaye alikuwa ana kiburi ndani yake, ana sifa, anajinyanyua, ana kiburi cha uzima ndani yake, akipata pesa unashangaa mbona alikuwa hivi hayuko zamani? Sasa angejidai nini wakati hana hela? Sasa pesa zimekuja ndio kidogo tu utaondoka wewe mwanamke, ukuja na kitu hapa kwenu masikini, utazaa watoto tu hapa, utaondoka. Haya maneno mbona uko nayo zamani yalikuwa yamefichwa, yalikuwa hayana confidence. Confidence imeletwa na nini? Na uchumi. Jengeni uchumi kwa pamoja, ili ikifika sehemu unataka kumdharau kwa sababu hana kitu, ndani yako unaona kabisa no, huyu mama ana muhuri katika maisha yangu, ana muhuri katika uchumi wangu. Kwa nini wanaume wengi, na nawaambia wakina mama, niwape siri, ukiona una mpenzi wa kiume, wa kike, wa kiume, mpenzi au mume ambaye anazuia zaidi mianya yako ya uchumi, jua ndani yake ana kitu tunakiita inferiority complex. Ndani yake ana hofu siku moja ukienda utabadilika. Ndani yake ana hofu ya kuhusu uchumi. Mtu wa namna hiyo, kati ya vitu ambavyo wanakosa ni ujasiri kwako. Anakosa. Na ndio maana watu wa hivyo mara nyingi sana atalenga kazi yako. Unajifanya kwa sababu una kazi, unajifanya kwa sababu una kazi, unajifanya kwa sababu umesoma, unajifanya kwa sababu una watu wengi, unajifanya kwa sababu kwenu. Ukiona maswali ya hivyo ujue kabisa ana inferiority complex. Na watu wa hivi ndio wenye mianya ya kuwa wakatili kwenye mahusiano. Kama unajua unampenda mke wako na umempa nafasi katika uchumi wa familia, na unajua kabisa bila yeye wewe huwezi, bila wewe yeye hawezi, unakosa wapi comfort la kuhusu uchumi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Petronila, na kushauri dada yangu, kajengeni uchumi wa familia yenu. Mungu anayewasaidia sasa atawasaidia pia katika uchumi. Na naomba niwaambie, mara nyingi utakuja kugundua, I don't know Mungu ametengeneza vipi hii mambo ya mahusiano. Mkiyumba sana kwenye mahusiano yenu, mkawa na magomvi na kutokuelewana, mtakuja kuelewa baraka za kiuchumi huwa zinafanya nini? Zinashuka. Wangapi wamewahi kugundua hicho kitu? Mkianza kupatana, mkaanza kuongea pamoja, mnashirikishana pamoja, mnashikana mikono kama familia, mnaomba pamoja, uchumi wa familia unafanya nini?
Na wale ambao wakishafanikiwa wanaondokaga labda kuoa kwingine au kuanza kuwa na mahusiano kwingine, wakaacha kushiriki zile baraka na familia, wachunguze mara nyingi mwisho wao unakuwa ni majuto, vifo, ajali, magonjwa yale ya lifestyle diseases, na mwisho wa siku wanapotea. Kwa sababu Mungu ameweka, mkifanikiwa kwa familia, watu wa kwanza wa kufurahia yale mafanikio ya kiuchumi ya familia wanatakiwa wawe watu wa wapi? Wa nyumbani kwao. Ikiwa ni watu wengine kwingine, shida inaenda. Jambo la tatu, kaka yangu Gadiel, dada yangu Petronila, ni vizuri kuwaheshimu wazazi wenu, ni vizuri kumpenda baba na mama Chua, amekuwa mwema katika maisha yako. Ni vizuri kuwapenda wazazi wetu, ni vizuri kufanya vitu vizuri kwa wazazi wetu. Lakini naomba nikwambie, tafiti za vitu vinavyofanya ndoa zikavunjika ulimwenguni, vitu vitatu vilivyofanywa tafiti kwenye nchi zote ulimwenguni. Ya kwanza ni uaminifu kwenye ndoa. Ya pili ni ndugu, uingiliano wa ndugu kwenye ndoa, na ya tatu ni mambo ya pesa. Unashangaa kwa nini ndugu? Mwanzoni nilikuwa nafikiri kwamba hii mambo ya ndugu kuingilia familia ni huko Afrika tu. Nikapata client wangu mmoja ni Mchaga, ameoana na mzungu kutoka nchi ya Austria. Akaniambia wifi yake ana control familia yao. Nikasema kumbe hii mambo bana iko dunia nzima. Mpaka wazungu, mpaka wifi mzungu kichefuchefu. Nikajua tu wazungu hawa hawana, kumbe mpaka mzungu, wifi tu. Mungu akupe amani ukapate mawifi wazuri. Mpigie makofi jamani huyu.
Amen, amen, amen.
Mungu ampe neema akakutana na mawifi wazuri.
Wazuri, amen.
Mtu wa Mungu, naomba nikwambie, unaweza kukutana na wifi mmoja ukatamani uende kwa shetani wewe mwenyewe kwa mguu. Wifi huyu anakupiga matukio, anakusema mchana na usiku, anamwambia mama mkwe mambo magumu kuhusu wewe, hakupendi. Na wale ambao mnachukiwa na mawifi mnajua hivi, unafahamu wifi anaweza kukuchukia hana sababu hata mmoja, anakuchukia hata ufanye kitu kizuri. Yaani unaweza kwenda umewatembelea mama mkwe ukainama ukadeki siku nzima, akasema umeinama vibaya, umeinama, hatuinami hivyo huku. Yaani atakunanga kwa chochote. Gadiel, kuweni makini sana na ndugu na wazazi kwenye ndoa zetu. Wazazi ni wazuri sana, mama Chua na baba Chua wazuri sana, lakini naomba nikwambie, watakushauri safi, lakini msiruhusu wazazi na ndugu wa influence ndoa yenu. Naomba niwashauri watu wa Mungu, kusikiliza ushauri si mbaya, ni jambo jema. Tunawaheshimu wazazi wetu hata tunapokuwa kwenye ndoa. Issue inakuja pale kuruhusu influence yao iathiri ndoa yenu. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, nimeenda mkoa mmoja, ndoa yake inavunjika, wanaingia kwenye divorce sasa hivi. Nikamwambia shida iko wapi? Akasema mke wangu amebadilisha dini, ameenda kwenye imani ambayo wamemwambia kabila la mme wako wote wachawi, na kabila hilo wanatoaga kafara. Kwa hiyo unavyomuona mme wako anapenda sana watoto wako, anawakumbatia kila siku kutoka kazini, ndio anaingiza dalili za kuwatoa kafara. Kwa hiyo epuka mume wako asiguse watoto wako, na kaa tayari kuondoka kwenye hiyo ndoa. Jamaa anasema siku moja nimekuja nimekuta wameondoka wote. Mpaka nawaambia vipi, nawaambia sasa hivi yule mama anahitaji divorce, amebadilisha imani. Mtumishi amemwambia kabila hili wote wachawi na wanatoa kafara. Na bahati mbaya kule ambako wametoa huo ushauri kwenye ile imani, wazazi wako huko. Kwa hiyo wazazi wamempa ile power, bwana tumesikia unavyoambiwa na mtumishi, utapoteza watoto wako wote. Kwa binti anawatii wazazi kwa sababu mume wangu. Na bahati mbaya yule kijana ni yule ambaye anapenda watoto wake, akitoka kazini anawahug, anawakisi, wanaenda kulala. Kama unaona anavyofanya kila siku, ndio anaambukiza ile roho taratibu, utaona watoto wote wamekuwa mazezeta. Binti akasema ni kweli, anawakumbatiaga hivi hivi, sasa hivi ndoa chali. Petronila, wazazi watakupa ushauri. Gadiel, wazazi watakupa ushauri, lakini angalia influence. Ndugu vile vile watakupa ushauri, angalia influence yao kwenye ndoa yako. Watu wa Mungu, naomba niwaambie ukweli, hakuna mtu wa kuweza kuwasaidia kulinda ndoa yenu isipokuwa ninyi wenyewe. Tutawashauri, tutawaambia mambo mazuri. Ushauri wa kuyachukua au kutokuyachukua ni wa nani? Ni wa kwenu. Kuyafanyia kazi, kutokuyafanyia kazi ni wa nani? Ni wa kwenu.
Sisemi msifate ushauri kwa watu, msiulize. Hapana, mnapokuwa na changamoto ni vizuri kuuliza na kupata experience kwa watu wengine. Lakini ninyi wawili mnasema ni vipi kuhusu zile experience? Ndio maana wenzetu wazungu wanatumia sana counselors, experts. Kwa sababu ukija ukinishauri mimi ambaye na mimi napigwa na mke wangu, nitakwambia nakaa vizuri na mke wako sio kukupiga, kwa sababu mimi napigwa. Ukienda kwa mwingine ambaye anamchapaka makofi, atakwambia bana, hao viumbe hawawezi kutulia. Lazima uhakikishe mkono wako wa kulia sio unakula ugali tu, unafyeka makofi mawili matatu ili atulie. Umepata ushauri kwa watu hao wawili ambao wote utakuponza. Ni vizuri na ninyi muweze kumjifunza kumshirikisha Mungu na kufanya maamuzi vizuri. Jambo la mwisho, nahusianisha na kitu daktari atakachokuja kufanya baadaye. Haya mambo niliyowaambia dada yangu Petronila pamoja na Gadiel, mkishindwa kuyafanya vizuri mtatumbukia kwenye changamoto ambayo sasa hivi ndio issue kubwa mjini, afya ya akili. Mtaambiwa mambo mengi na daktari, lakini naomba nikwambie, ukishindwa kuyafuata haya mambo mtaingia kwenye stress, mtaingia kwenye sonona au depression. Unashangaa from nowhere mume wako haendi kazini, yupo tu anajitenga, hataki unampelekea chakula hali, unamfikiri anaumwa, akimpeleka hospitali haumwi, kumbe tayari ameanza kutumbukia kwenye depression, kumbe tayari ana stress iliyo kubwa. WHO, shirika la afya duniani, limesema juzi kwamba watu wengi sasa hivi ulimwenguni hawafi kwa magonjwa ya kuambukiza. Wengi wanakufa kwa magonjwa ya lifestyle, magonjwa ya tabia. Na ndio mengi hapa mjini sasa hivi. Ndio mengi yanayosumbua watu. Ukija kuangalia watu wanaumwa haya magonjwa ni kwa sababu ya maisha wanayoishi. Unachelewa kulala, unashindwa kurudi nyumbani. Kwa nini wanaume wengi wanachelewa kurudi nyumbani na kulala? Kwa sababu wanajua kabisa mke wangu anaongea sana na makosa mengi, nikifika ataniambia dhambi zangu nyingi. Kwa hiyo anaamua akae mpaka aje usiku wakati umechoka mpaka ulimi umelegea. Mungu akubariki sana. Anakuja usiku umechoka mpaka vinyweleo, umechoka kila kitu. Ndio anakuja wakati ambao uwezi, unamwambia tu chakula kiko pale. Anajua akija wakati una nguvu, ndio umekuja wanawake zako wamekuachia saa hizi, angalia ulivyochoka. Hata nani uwezi. Mwanaume ukitwa utaenda wewe. Mwisho wa siku anaamua akae, achelewe. Mkishindwa kuyafuata haya, my brother, mtatumbukia kwenye changamoto. Mtaenda kwenye changamoto ya afya akili. Sasa hivi watu wengi wana stress. Jamani, mnasikia watu wengi wanavyokufa kwa figo. Mnasikia watu wengi wanavyokufa kwa vidonda vya tumbo. Mnasikia jinsi ambavyo watu wengi wana changamoto za blood pressure, high and low blood pressure. Mnasikia watu wengi walivyo na changamoto sasa hivi za matatizo ya ini, mifupa, misuli. Naambia watu, ukitaka kujua mwili wako umejaa stress, kati ya dalili moja utagundua, angalia misuli yako. Angalia ukiamka una viungo vinauma wakati hujalima, umelimishwa msukule au nini kimekutokea? Mwili unakwambia una nini? Una stress ya hali ya juu. My brother Guardiola na my dear sister Petronila, haya mambo mkiweza kuyaishi vizuri, na tafiti zinaonyesha watu ambao ndoa zao wameweza kuzipeleka vizuri, wana mahusiano mazuri ya ndoa, wana nafasi kubwa ya kuwa na afya ya akili iliyo njema. Wale ambao wana changamoto nyingi za ndoa na mahusiano, hali yao ya afya ya akili ni changamoto. Rafiki yangu Dr. Masawa atajazia mambo mengine mazuri, lakini naomba niwaambie kitu cha mwisho. Nyumba hujengwa na mwanadamu, lakini asipoijenga Mungu, nyumba hiyo sio nyumba. Tunaweza tukawashauri mambo mengi sana, mkayafuata, mkaenda kwenye YouTube, mkasikiliza mambo mengi atakawasaidia sana, lakini naomba niwaambie, maandiko yanasema Bwana asipoijenga nyumba, wao wanaoijenga wanafanya kazi bure. Mkiweza kumjumlisha Kristo katika ndoa yenu, ninawahakikishia kwa 850% hamtojuta kamwe. Yako mambo mengi. Yako mambo mengi. Asante. Asante.
Ala.
Mama na afya ya akili jamani huyu. Mama na afya ya akili huyu. Asante, asante. Wamama wenye afya ya akili mmeona eh? Mkiweza kuyafuata haya, lakini mkamwambia Mungu hatuwezi pasipo wewe, Mungu atawasaidia. Kuna mambo mengi sana tunapambana nayo, tunaona katika ulimwengu wa mwili, tunaweza kuyamudu, lakini kuna mambo mengine hayaonekani. Kuna nyakati nyingine vitu vingine vya rohoni, mkikaa vizuri rohoni, Gadiel na Petronila mtaweza. Mwisho kabisa, Kaka yangu Gadiel, sijui wazazi wako waliwaza nini kukupa hilo jina. Wewe unaitwa God, maana yake mlinzi. Naomba nikushauri na nikutakie kila laheri, ukawe mlinzi kwenye hii ndoa yako.
Amen.
Kati ya vitu ambavyo wakina baba wengi tumefeli siku ya leo, tuko tayari kuprovide, kuleta watoto waende shule, watu wale, friji ijae chakula, lakini kulinda, to protect, to guard, imetushinda wengi. Ndio maana ni rahisi sana kusikia wakwe zako wanakusema na mawifi wanakusema na mume wako anajua na hasemi chochote. Tena anasema kabisa, mwambie mimi mwenyewe nimeshamshindwa. Inauma eh? Inauma eh? Baba na mama mnisaidie. Yaani nimeshamwambia mimi nimechoka. Guard your wife, my brother, mlinde mke wako. Hakuna mtu yoyote anaweza akamlinda. Huyu hata wote wamseme vibaya, wote wote kwenye familia yenu, wote wote mumseme vibaya. Akiwa na uhakika kwamba wewe mwenyewe uko upande wake, biashara imeisha. Biashara imefanya nini?
Imekwisha.
Akaona wawili kule kwao hawako vizuri na yeye, na wewe uko upande wako, biashara yake inakuwa mbovu sana. Naomba niwaambie, mke atakupenda, atakupa mapenzi, atakupa kila kitu, atafanya unachoweza, lakini akigundua kwamba you're not on her side, haujasimama upande wake kumprotect. Nilivyooa nilikuwa nimeshaanza kuwa mshauri wa ndoa. Siku moja baada ya ndoa nikaenda nyumbani kwangu, nikamwambia mzee, baba yangu ni mchungaji na mama Mauki. Nikamwambia mama Mauki na baba, naomba niwaambie hivi, mnafahamu lile andiko linalosema mimi ni njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa mimi. Nikamwambia baba na mama, naomba mniruhusu kuanzia leo, njia na kweli na uzima ya kuja kwangu Chris Mauki ni huyu hapa, anaitwa Miriam. Mtu haji kwangu isipokuwa amepita. Ili nikakata ile mianya ya tunaomba ukiona vema ufanye hivi. Pitieni kwa njia, kweli na uzima, mzigo uje kwangu. Hivi unanielewa? Walivyoelewa hivyo, biashara zote za vitu vyao vikaisha. Ndugu zangu, wadogo zangu, mimi wetu kwetu ni wa kwanza. Ndugu zangu ambao hawakuweza kuweka hiyo formula mwanzoni, kuna wengine ambao leo wameoa mke wa pili. Yaani alishoa ndoa ya kwanza ilivunjika na ya pili iko kwenye matatizo kwa sababu hakuweka hiyo mipaka. My brother, nenda kaishi jina lako kwenye ndoa yako na Mungu akubariki. Asante sana.
Amen.
Barikiwe sana. Amen. MC, karibu sana. Mungu awabariki sana.
Makofi hayatoshi kwa Dr. Chris Mauki. Makofi zaidi.